بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الأصول الستة، msingi sita. الأصل الرابع، msingi wa nne. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بيان العلم والعلماء. Katika misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ndani ya Qur'an al-Karim, ubainifu wa wazi kabisa ambao ataufahamu ubainifu huo hata abladul amma, asiyefahamu masaili, lakini akiona tu ubainifu huo ataelewa. Basi ni kubainishwa kwenye Qur'ani na Sunna ni ipi ilmu na ni wapi maulama. Tukizungumzia ilmu tunazungumzia kitu gani, na tukiwazungumza ulama tunawazungumzia nani? Allah subhanahu wa ta'ala amewataja ndani ya Qur'ani al-Karim, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameitaja vile vile juu ya jambo hilo kwa ubainifu wa wazi. Walfiqhi, na fiqhi ni nini? Utambuzi wa ilmu, utambuzi wa dini ni upi? Ametaja Allah. Kadhalika walfuqaha, na wale wenye utambuzi wa dini. Hii ni ilmu, hawa ni ulama. Hii ni fiqhi, hawa ni fuqaha. Wa bayanu man tashabbaha bihim wa laysa minhum, na Allah amebainisha kwenye Qur'ani al-Karim, katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha yule ambaye tashabbaha bihim, ay tashabbaha bil ulamai wal fuqaha, akajishabihisha mtu huyo na wanawachuoni na mafuqaha. Alama yake ni ipi? Walaysa minhum, na hali ya kuwa yeye si katika wao. Soma Qur'an al-Karim, Allah amebainisha ilmu, manzila yake, fadhila zake, na sio kwa ilmu akabainisha na akaitahadharisha. Kadhalika ulama, ni yupi aliyeshikamana na dini kwa misingi gani, fadhila yake ni ipi, akabainisha Allah subhanahu wa ta'ala. وقد بين تعالى هذا الأصل في أول سورة البقرة. وحقيقة أمبينيش الله تعالى msingi huu wa sita mwanzoni mwa suratul Baqara, kuanzia kauli yake Allah aliposema: ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, mwanzoni kabisa, ila qawlihi qabla dhikri Ibrahima alayhi salam ya bani Israil. Katikati hapa ametajwa Musa alayhi salam na Mayahudi na vituko vyao. Musa alayhi salam alikuwa ni alim, sababu alikuwa ni nabii, ni faqih, sababu alikuwa ni nabii na ni rasul, kabainishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aloshikamana nayo. Kadhalika ametajwa nani katikati? Suleiman alayhi salam ametajwa hapa katikati na wengineo, na vitimbi vya Mayahudi na Manasara ambao wao wanajishabihisha, Allah kawabainisha yale waliokuwa nayo. Kwa hiyo hii ndio au huu ndio msingi. Tukipitia kwenye Qur'ani, waliosifiwa kwa ilmu hao ndio maulama, na ambao hawakusifiwa kwa ilmu hao hawawezi kubeba nafasi hiyo. Wayaziduhu wuduhan ma sarrahat bihi sunna, na panazidi msingi huu uwazi wake kile ambacho kimewekwa wazi na sunna, fi hadha, katika hili, min alkalami alkathiri albayyin alwadih, Katika maneno mengi ya ubainifu ya wazi, lil'ammi albali, kwa yule ammi albali. Kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea nani alim na nani ulama, ni nini ilmu, nini sio kuwa ilmu, ameelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tutoa mfano wa hadithi ambayo ilizungumzia ilmu, kadhalika na ulama. Nani atatoa mfano? Ayuha talaba, la tansawu ghayata tanzimi hadhihi durus, usisahau lengo la kunadhimisha darasa hizi, usisahau. Hakuna hadithi yazungumzia fadhila ya ilmu, ziko nyingi, si mnazijua au si? Kama mfano innama alilmu bitaallum, hakika hapana vingine, elimu ni kwa kujifunza. Kaa kitako min fiyin ila fi, kinywani kwangu kinywani kwangu, min afwahi alarifin, si kwa mujarrad kukaa na kitabu ukapitia wewe mwenyewe, hiyo si ilmu. Kafundishwa na Mtume sallam, ilmu inafanywa vipi? Na mfano wa hadithi kama hizo amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam msingi huu adhim. Anakusudia nini Sheikh? Sababu lengo la Sheikh la kuja mara katika hii aksi yake sasa. Thumma sara hadha aghrab al-ashya, kisha likawa jambo hili jambo geni kabisa. Sara wa sara al-ilmu wal-fiqh wal-bid'a wad-dalalat, ikawa ilmu sasa na fiqhi ndio uzushi na upotevu. Wale walioshikamana na ilmu, wanaoelezea ilmu ndio wanaitwa watu wa bid'a. Shamisi watu wazima mnakumbuka zamani ilikuwa anayefunga na Sheikh Nasr aitwa bid'a. Zamani ilikuwa kifara Sheikh Nasr bid'a, wala afungwa mwanzo bid'a yule. Yanalofuata hadithi ya Mtume wao ni bid'a. Sawa. Kadhalika katika waqi tunapoleta mambo kwamba haya Mtume sallam ameyasema, tunaonekana nini? Ghuraba, bada alislamu gharib wa sayauda gharib kama bada, tunaonekana wageni kabisa. Jambo hili hadha amru munkar kama qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi atharihi, kaifa idha labisatkum alfitna. Mwisho akasema fa in ghayyarat qalu hadha amrun munkar. Watu wakitopea katika bid'a zao, wakija watu wakawaambia hii sio, wanasema hapana, nyinyi mnaleta mambo mapya. Ikaonekana ilmu sasa ndiyo jambo jipya, bid'a, na watu washikamana na ilmu, wao ndio bid'a. Hayo imekuwa mbele za watu wengi, na ndiyo potevu kwamba hawa wamekuja kupotosha watu, au haipo hivyo? Mawahabi wamekuja kupotosha watu, au hamjaambiwa? Bali vitabu vikaandikwa kwamba wale mawahabi ni wepi? Wale wanaosema qala Allahu kadha, qala ar-rasulu kadha, qala as-sahaba kadha, hawa ndo mawahabi. Anasema Abdul Qadir Jailani kadha, huyo ndo tu sawa. Umeelewa? Huo ndio msingi anakusudia Sheikh rahimahullah ta'ala. Wa khiyaru ma indahum labsu alhaqi bilbatil, na wakakhiari yale waliokuwa nayo kuivisha haki kwa batili, kuchanganya ikhtilaf baina alhaqi walbatil. Sisi tunasema hapana, katika safu yetu hatumtaki asiyekuwa sisi. Ili tukubaliane na wewe useme Allahu wahid, Allah ni mmoja, Allahu ahad. Kadhalika useme Allahu fi sama. Ukisema Allahu mawjudu bila makan, wewe tunakutoa katika safu yetu, ndio? Wao wanasema kila yasema la ilaha illa Allah, huyo ni wa kwetu. Ndio sawa hiyo? Sio sawa hiyo, sio sawa. Sawa ni kwamba atikikiuka misingi huyo si wa kwetu, sababu Uislamu si kabila. Kabila ndio huwezi kulitoka. Aliyezaliwa Pemba akaitwa Mpemba, wewe ni Mpemba.
Toka hapo nenda Uingereza kajitie madude gani uwe mweupe tia singa, utasema yule ni Mpemba, kajichubua. Ni kabila lako hilo, halikuvuki. Lakini Uislamu mithlu dir'i, mfano wa guo. Kuna jambo kulifanya guo linafanya nini? Linakuvuka. Si Muislamu tena. Sisi tunasema hivi. Kwenye Kashfu Shubahati kuna maelezo mengi. Sielezi sasa, Kashfu Shubahati kaeleza vizuri zaidi. Wasara alilmu alladhi faradahu Allah ta'ala lilkhalqi, na imekuwa ile ilmu ambayo ameifaradhisha Allah ta'ala juu ya viumbe, wa madahahu, na akaisifia, la yatafawahu bihi illa zindiqun au majnun, ikawa mbele za watu haitamki hii kwenye kinywa chake isipokuwa ataitwa zindiq, atakuwa ni majnun, mwenda wazimu, zindiq. Ukizungumza ilmu, usipozungumza ilmu, ukija hapo ukatoa visa, ukatoa story, wewe ndiyo unafaa, watu wakacheka, wakawachekesha watu kwa visa vya uongo, wewe ndiyo alim, hakuna mfano wako. Lakini ukija ukasema hapa kwa dalili na usul na kitu gani, wewe siye. Sitaki kumtaja mtu hapa, sawa, lakini nyinyi mnaelewa, nyinyi mnaelewa hapo atasifiwa huyo anafaa, lakini yule anasimama misingi ya sawa, huyo hafai mbele za watu. Wasara man ankarahu wa adahu wa sannafa fi at-tahdhir min, na ikawa yule anayekataa ilmu, anayepiga vita ilmu na akaandika vitabu kuitahadharisha ilmu na ulama wanahi an, na akaikataza, huwa alfaqih alalima. Kwa wao watu huyo ndio faqih na huyo ndio alim. Msingi wa uelewe na ufahamu kwamba kuna watu ile ilmu hawajui nini ilmu na nani ni alim. Kuna watu wanaimba katika durus, watu wanaimba nyimbo sasa, lakini anapewa nafasi. Arwaibidha zungumza tena watu wanaweza wengi kabisa wanamsikiliza. Kuna ndugu mmoja ananiambia, mimi nikishachoka kazi zangu huwa na msikiti fulani, sababu kuna shekhe fulani huwa ananichekesha, kwa hiyo naenda kujifurahisha pale, nikacheka nikajitoa stress, afu ngenda zangu darasa kwenda kucheka. Lakini wapo naonekana kama wanawachuoni na wanaheshimiwa katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu ya msingi huu wa nne. Al-aslu al-khamis, msingi wa tano ambao utakuwa ufahamu mwanafunzi, Sheikh amebainisha ama kwenye Qur'ani bayanu Allah subhanahu li awliya'i Allah, ubainifu aliotoa Allah subhana kuhusu wapenzi wake Allah, wa tafriquhu, na kuwafarikisha, kuwatofautisha Allah bainahum wa bainal mutashabbihina bihim, na baina wanaojishabihisha na mawali wa Allah, min a'da'illah, katika maadui wa Allah, almunafiqina walfujjar, wanafiq na waovu. ويكفي في هذا آية من سورة آل عمران، لا kutosha hili aya moja tu katika sura Ali Imran, wa hiya qawluhu ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Bimaana idha aradta an ta'rifa man huwa waliyullah fanzur ila ma yaf'al. Takumjua huyu ni wali wa Allah, usi angalia anayofanya. Anayofanya yuwafiq ma jaa bihi ar-rasul alayhi salam au yukhalif, yawafikiana na mtume au anakhalifiana naye, ndio tumjua wali wa Allah azza wa jalla. Umeelewa? Takumjua huyu ni wali wa Allah, sababu Allah anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ayuha rasul, ikiwa nyinyi munampenda Allah, muna mapenzi na Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume wenu, yuhibbukumullah, atakupendeni Allah. Kwa maana kwamba mapenzi yatarudi. Nyinyi mmetoa mapenzi kumpenda Allah, mukafanya mambo yatakayovuna, nayo ni nini? Ittiba'ur rasul, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkimfuata mtume Allah atafanya nini? Atawapenda. Nafahamu watu wa lugha. Hii ni kitu gani hapa? Shart. Shart. Jawabu shart itakuwa nini? Kuanzia fattabi'uni, kwa sababu ya faa hii imeingia, sababu hii ni jumlatul fi'liya, Sawa, shartu fi'liya inapokuwa baada ya sharti hutanguliwa na fa. Fattabi'uni, sharti la kumpenda Allah nifuateni, kisha jazaa na tija, matokeo ya kunifata mimi, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Ana maneno mazuri al-Imam Ibn Kathir katika haya, anasema laisa sha'nu an tuhibba, shani sio wewe kumpenda Allah, kumpenda Allah ni wajibu ulio juu yako. Wa innama sha'nu an tuhabba, lakini shani wewe ni kupendwa. Umeelewa maneno? Wewe ukijia sisi ukatuambia kwamba mke wangu mimi nampenda, hii utajua tukusifii, lakini mimi napendwa. Umeelewa hapo? Ni vitu viwili tofauti. Mimi nampenda mke wangu, sawa. Mimi bwana napendwa, hii ni shani sasa. Mimi napendwa. Kwa hiyo laisa sha'an tuhibba, shani si wewe kupenda, innama sha'nu an tuhabba, shani ni kupendwa. Ili upendwe na Allah, ittabi'ir rasul. Bittiba'i rasul ni alama kwamba huyu ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anampenda mtu huyu. Umeelewa? Jazakumullahu khair. Wa ayatun fi surati al-Maida, na kuna aya katika surati al-Maida, wa hiya qawluhu ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, man yartadda minkum an dinihi, atakayerudi nyuma miongoni mwenu kutoka kwenye dini yake, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, atawaleta watu Allah yuhibbuhum, Allah yeye anawapenda hao, wa yuhibbunahu, na Allah anawapenda watu hao. Wepi? Walioshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndo mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na dini ya Allah tufahamu tawqifi, sio? Wa ayatun fi Yunus wa hiya qawluhu ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Tambueni hakika ya wapenzi wa Allah hawana hofu juu yao kwa yale wanayokwenda kukutana nayo yaum al-qiyama, wala hum yahzanun, wala hawana huzuni kwa yale watakayoyaacha duniani. Alladhina amanu, ni tafsiri hiyo, tusema tafsiru alqur'ani bilqur'an, sawa. Aya imefasiriwa na aya wenziwe. Man hum awliya Allah? Faqala azza wa jalla fi tafsiri al-ayati al-mutaqaddima alladhina amanu, ambao wameamini, sifa ya kwanza. Wakanu yattaquna, na wamekuwa ni wachaji, yamtathiluna awamir Allahi wayajtanibuna nawahiya, wanatekeleza amri za Allah na wanaacha makatazo yake. Hao ndio muttaqun. Sasa kinyume chake imekuwa vipi? Thumma sara al-amru 'inda akthari man yad'i al-ilma, kisha imekuwa jambo mbele ya wengi wanaojidai kwamba wana ilmu, wa annahu min hudati al-khalqi, na kwamba wao ndio waongofu zaidi katika viumbe, wa hufadhi shar'i, na waliohifadhi zaidi sheria, ila anna awliya Allah, kwamba ili wawe wali wa Allah la budda fihim, hapana budi kwa wao, min tarki ittiba'i rusul, kuacha kuwafuata mitume, wa man tabi'ahum, na kuwafuata wale waliowafuata wao, falaisa minhum, atakayemfuata si katika wao. Msingi huu au maelezo haya inakuja kwenye ile kaida ya masufi kwamba kuna marhala ukifika unateremshiwa wahi moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani huna haja tena kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana. Sababu teremshiwa wahi moja kwa moja. Inafika daraja hiyo kwa masufi. Ndio msingi huu shekhe ameuweka. Hao ndo wakaitwa mawali. Sasa akifa huyo kaburi yake yawekwa wapi? Msikitini mbele, na inaombwa kina Kulateni hao, Shamsani na wengineo. Ile Kulateni ipo wapi kaburi yake? Wapi? Uelezo. Msikiti Ngamia ule umejaa makaburi. Msikiti wengine Jibrili sio makaburi nao, au na makaburi. Na wanafika siku zao pale na makashda yao yale wanakaa duara pale, wakiwatukuza hawa wanateremshiwa wahi. Hawa ndio wao wakawahesabu ni wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Ikiwa yule ambaye anashikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo bado hajafikia manzila, bado mchanga. Na ndio maana masufi anatuambia Ahlus Sunna hatuna elimu, wazi?
Someni, sisi tunaambiwa tusome. Yaani kwa kote huku sisi tunasomeshana, sisi tunaambiwa tusome. Wao kutwa na magari makubwa makubwa, wao ndio wanasoma sasa. Na makashida yao yale, wao ndio wanasoma. Ma lakum kaifa tahkumun. Wala budda min tarki aljihad faman jahada falaysa minhum. Wa jihadi ndo ali. Pia jihadi iwe katika mawali wa Allah. Wala budda min tarki al-imani wattaqwa. Unafahamu kwamba kuna daraja ya masufi ikifika, yani msali tena, unafahamu? Yani fi daraja hatta yatiyaka al-yaqin, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Unasema kwamba abudu Mola wako kujia yaqini, basi tosha, ushafikia manzili. Yaqini wakahesabu wao kwamba sio mauti pale, kwamba mimi sasa hivi nishakuwa taqiyu, basi tena swala tena funga hizi tena mimi, kwa maana nishakamilisha akaunti yangu, ishakamilika kinachotakikana, basi tena basi. Daraja hiyo kwa masufi ipo. Na maana kufuatana nao anakuambia weka swali. Sasa kuna mzee mmoja hapa, yupo hapa Tanzania, ni mwalimu wa sehemu fulani, anasema kisha swali Saudia mara nyingi, na swala ya Makka inaadiliana na swala huku kwa daraja ngapi? 100,000. Madina ndio 1000. Sasa kasali Makka yeye, kwa hiyo alasiri tayari ameshasali Makka, kwa hiyo ameshafidia tena. Sufi wa jamaa ipo maeneo ya sehemu fulani maarufu anajulikana, hata utajisikia usimtaji. Faman taahada bil imani wattaqwa, atakajifunga kwenye imani na taqwa, falaysa minhum. Ya Rabbana nas'aluka al-afwa wal afiya. Hawa ni ajabu sana. Ewe Mola wetu tunakuomba al-afwa. Al-afwa kwa maana tusamaha, wal afiya atuhifadhi. Sababu al-afya sio afya. Al-afya tuhifadhi, atulinde, atukinge. Sawa? Innaka sami'u du'a, hakika wewe ni msikivu wa dua. Al-aslu as-sadis wa al-akhir رد الشبهة. الله سبحانه وتعالى بينش في القرآن الكريم ورد الشبهة التي وضعها الشيطان، شبهة ambayo ameiweka shaytan fi tarki al-Qur'ani was-sunna, kwenye jambo la kuacha Qur'ani na Sunna, wattiba'i al-ara'i, na kufuata rai, wal ahwa'i, na matamanio, al-mutafarriqati al-mukhtalifa, tofauti tofauti yaliyokhtalifiana. Nani amesoma masail al-jahiliya? Masail al-jahiliya nikasoma. Kwenye masail al-jahiliya kuna masala kule, itikadi ya watu kwamba ili maisha mazuri duniani lazima ukhalifu sheria. Yaani wao wameangalia katika waqi, yule mwanamuziki namuona yule anamiliki magari makubwa, kwa nini kakhalifu sheria? Sawa. Yule mwanasiasa namuona tajiri, kakhalifu sheria. Yule jamaa mtu wa macheni hapa macheni muhuni ana magari makubwa makubwa, ndio unatoboa kimaisha. Ukijitia ushekhe huku wewe utakula hivyo hivyo tu, skeli umejikweza weza basi kihonda, si ndio? Ndio umejipatua. Hii ni kaida iliyowekwa katika mifumo kwamba ukishikamana na dini hauwezi. Kwa hiyo ili ufanikiwe uache Qur'ani, uache Sunna. Kwenye masailu jahiliya Sheikh Abdul Wahhab ameitaja hiyo, tutakuelezea hapa biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndio msingi huu kwamba ukiacha Qur'ani na Sunna na kufuata rai za ahwa almutafarriqa almukhtalifa, hii ameweka shetani katika vifua vya watu. Wa hiya anna alqur'ana was-sunna, na kwamba Qur'ani na Sunna la ya'rifuhuma illa almujtahid almutlaq. Qur'ani na Sunna haitambui isipokuwa mtu mujtahid kweli kweli. Yani mujtahid anakusudia wao, walmujtahidu huwa almawsufu bikadha wa kadha. Wanataja hao mujtahid anakusudiwa hapa asifikane kwa sifa hii na hii, au safan, sifa ambazo la'allaha la tujadu tamma, sifa ambazo huenda zisipatikane zote fi Abi Bakr wa Umar. Umeelewa? Yaani usikosee, usiteleze, wewe utafahamu Qur'ani na Sunna, ambalo jambo hili Abu Bakar na Umar pia alipo, kwa maana kwamba usijishughulishe na kusoma haya. Kuyafahamu haya kunataka juhudi, mujtahid mutlaq. Allahu musta'an. Hapa maka nimesema zungumzo masufi, sawa? Masufi vitabu vyao ukisoma utaona haya maelezo, sawa? Leo kutoa kitabu hapa Nash'atu Bi'ati Sufiyya, kadhalika al-Mawsu'atu al-Yusufiyya, vyote ukisoma vitabu vyao hivi kuna maelezo yao.
Kuna madaraja ukifika huruhusiwi wewe kula chakula cha kiumbe chenye roho, wewe usile kwa kipindi fulani. Kwa hiyo ule majani, ngano, tena visipikwe, ndio vibichi bichi yani. Wajifungia usikutane na watu, sawa, kwa muda siku 14, 21. Usahihi akirudi anakuwa na mambo fulani ya khawarij, lakini anakuwa amekutana na majini kule na mashaitani, kukubaliana katika baadhi ya mambo, sawa. Akirudi kwamba yeye ana miujiza na katika kwamba kafika daraja fulani, sawa. Kwa hana haja kuyasoma haya, sababu haya yanakuja tu, sawa. Ili uelewe haya, manake una juhudi kweli kweli na jitihada kweli. Kwa hiyo atakuja tu kila wewe ukiona maadhkari mengi yaliyothibiti na sio thibiti, sababu katika watu wana adhkari nyingi duniani ni masufi, sawa. Jazakumullahu khair. Fa in lam yakun al-insanu kadhalik, ikiwa mtu hana sifa hizo, falyu'rid anhuma fardan hatman la shakka wala ishkala fi, aache tu moja kwa moja, hilo limepitishwa, hakuna shaka wala ishkali. Wewe hujafikia sifa hizo, usijihangaishe, huwezi kuyaelewa. Waman talaba alhuda minhuma fahuwa imma zindiqun wa imma majnun, anatafuta uongofu ya Qur'ani na Sunna ni zindiq au ni majnun, liajli su'ubati fahmihima, kwa sababu ya ugumu wa fahamu yake. Na hili pia katika awam lipo, yani watu wanaacha moja kwa moja kusoma kwa sababu mimi sielewi, mimi haya siyafahamu, nitabakia kwenye nani, maamuma. Nikiona jambo langu mtu anakumuuliza shekhe, sawa. Wai pia kwa watu lipo hili, mpaka hali yako anapata hedhi pia ukamwambia shekhe, unaelewa? Haya yapo. Hadana Allah iyahum. فسبحان الله بحمده كما بين الله سبحانه شرعا وقدرا خلقا وامرا في رد هذه الشبهة. Amebainisha Allah kisheria, qadar, kimaumbile, amri katika raddi ya shubha hii almal'una min wujuhi shatta, katika namna tofauti tofauti. Balaghat ila haddi ad-daruriyat al-amma, imefikia mpaka kwenye kiwango cha jambo muhimu kwa ujumla. Walakin akthara an-nas la ya'lamun, laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, kwa hakika imethibiti kauli juu ya wengi lakini hawaamini. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, Allah azza wa jalla anasema tumejalia, tumeweka sisi katika shingo zao aghlal, mafungo ya minyororo. Fahiya ila al-adhqan, mafungo hayo yamekwenda mpaka kwenye videvu vyao. Fahum muqmahun, yani inakusudia mtu aliyefungwa minyororo ikazungushwa mpaka afika hapo. Fahum muqmahun, muqmahun maana yake mtu aliyeinua kichwa chake hivi hawezi kukirejesha chini, ndio muqmahun, muqmah, yule ambaye anashindwa kurejesha kichwa chake chini kwa sababu ya kizuizi. Kwa manyororo yamefungwa shingoni mwao mpaka hivi, hawaioni haki, wanaangalia hivi. Hawa watu ambao shetani amewazaini. Waja'alna min baini aydihim sadda, tumeweka mbele yao kizuizi, wa min khalfihim sadda, nyuma yao kizuizi. Faaghshaynahum, kikawafunika wao kuona, sikia, fahum la yubsirun, hawaoni. Wasawaun alayhim, ni sawa juu yao, aandharatahum, ukiwaonya, am lam tundhirhum, usipowaonya, la yu'minun, hawaamini. Inma tundhiru man ittaba'a dhikra, hapana vingine tutamuonya wewe yule ambaye anafuata uongofu ni Qur'an, dhikri Qur'an. Wa khashiya arrahmana bilghaib, na aliyemwogopa Allah hali ya kuwa haonekani. Fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, bashirie mtu huyo msamaha na ajri iliyokuwa ya ikram tukufu. آخره والحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. جزاكم الله خيرا. Kabla ya kufunga naomba niwakumbushe malengo madhumuni ya darasa hizi. Sawa? Darasa hizi tumeziweka kwa ajili ya maandalizi maalum kwa ajili ya wanafunzi ambao watajifunga na durusi hizi ili kutoka sehemu moja ya ilmu kwenda sehemu nyingine. Sawa? Tunasaidiana. Mimi nipo mbele yenu hapa ni mwanafunzi mfano wenu, lakini wanasema wenyewe ukikosa maji una tayammum.
Amekosekana alim wa kukaa kwenye kiti hiki na kaa talibul ilm, mfano wenu tunasaidiana. Lakini miongozo ambayo tunaitoa kutoka kwa nani? Kuna wachuoni, watu wapitie vitabu. Itakuwa ni aibu tunakwenda mbele na kuuliza nyuma, wewe huyajui. Kwa tunakumbushana kwamba lengo na madhumuni, tumeanza Shawwali hii, tukaja Dhulqaada, kifika tukifunga Shaaban, tumesema unajitathmini sasa, pale nilipokuwa ndipo nilipo na naelekea wapi. Hayo napenda niwakumbushe kwamba hilo ndiyo lengo kuu. Sawa, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم وأصلحكم الله، أرشدكم الله إلى طاعته.